Mwaka mpya na mambo mapya. Huu ni msemo ambao umekuwa ukisemwa kwa miaka mingi sana, na by the way, hongera sana kwa wewe ambaye umefanikisha kuona mwaka mpya 2021. Na kwake Harmonize naona vile vile ameanza na mambo mapya, anataka kuacha tensions, ugomvi na negativity ama vitu ambavyo si vizuri katika maisha yake anaviacha nyuma. Na kama unakumbuka ameshare katika siku ya kuzaliwa ya Babu Tale tarehe 31 alimpongeza kupitia Insta story, na sasa ameandika ujumbe kwa Diamond Platnumz. Ameweka picha ya Diamond na kuandika, "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro. It's a new year 2021. Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, especially East Africa wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend. One, stay cool, Konde Boy and all Konde Gang team, we love you. Happy new one." Akaweka emoji ya love, Chibu Dangote, Diamond Platnumz big brother. Kwa hiyo unaona hapa ameandika kwamba akiongea kutoka katika moyo wake, kutoka katika sakafu la moyo wake, anampenda kaka yake Diamond Platnumz na kwamba amebadilisha maisha yake kiasi ambacho sasa hivi anafahamika Afrika nzima na hasasa Afrika Mashariki. Na vile vile anasema kwamba asimchukulie vibaya, au sio? Na anachokifanya ni kujaribu tu kumfanya awe amfanye proud. Kwa hiyo usinichukulie vibaya. Kwa hiyo unaona ameongea haya kwa sababu unafahamu kumekuwepo na tensions za hapa na pale, kujibizana. Harmonize amekuwa akiandika mashairi yake, unaona kabisa sometimes anamlenga Diamond Platnumz, na unakumbuka pia Diamond naye amekuwa akiimply hivyo ama akiandika mashairi katika nyimbo za hivi karibuni kama aliyoshirikiana na Baba Levo, aliyoshirikiana na Lava Lava vile vile, ambayo yanatafsiriwa kwamba ni mashairi yanayomlenga Harmonize. Lakini umeona hapa Harmonize amesema huu ni mwaka mpya, kwa hiyo anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz akikaa peke yake, asikae na watu wengine, atafakari na atakubaliana na hiki ambacho ama ataona hii love ambayo Harmonize anaielezea hapa. So ni kitu ambacho of course hatukikitegemea kukiona mapema, na sijui Diamond Platnumz kama atajibu ama itakuwaje, lakini unaona kabisa hapa kwamba Harmonize ameandika hii kitu kwa hisia kali kabisa. Nimeona hapa ameandika Nana anasema sha, this is so emotional. Watu wengi hapa, wengine wanacheka, wengine wanafurahi, wengine wana weka majonzi, yani zile emoji za majonzi na vitu kama hivyo, lakini ni kitu ambacho wengi hawakutegemea kama Harmonize angekuja kuandika kitu kama hiki na kumpost Diamond Platnumz kama hivi ambavyo umeona. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiandika kuhusiana na Diamond Platnumz? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.